Mwanamuziki Diamond Platnumz amejaribu kutolea ufafanuzi juu ya kauli yake ambayo aliitoa siku chache zilizopita akiwa kwenye gari na wasanii wenzake wakina Ommy Dimpoz kuhusiana na Watanzania kuishambulia serikali, ambapo alisema kwamba watu inabidi wafanye kazi, waache kulalamika. Kila awamu wanalalamika, kila awamu wanalalamika, inakuwa sio jambo zuri. Watu inabidi wajitume. Sasa watu walimshambulia sana kwenye social media, na leo amekuja na barua hii hapa ndefu sana, akisisitiza kwamba hata hawa viongozi ambao tuko nao tunawaita kwamba ni wapinzani, nao wapo kazini, hivyo hakuna mtu yeyote ambaye atatokeza kwenye maisha yake kwa ajili ya kuja kukutetea wewe au kukutengenezea mazingira mazuri. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameandika ujumbe huu hapa: najua kwa akili ya haraka unaweza ona jamaa jau, ila sikiliza ukweli mchungu toka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza huu ukweli ambao waliofanikiwa hawakuambii ukweli, wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unawaona hapo, kuanzia viongozi wapinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani hapo wanachokifanya ni kazi, na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua kwamba wenzako unaowajadili hapo, kwanza kabisa wapo kazini hapo, wanafanya kazi. Kwa imani yako wewe unamuona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hiyo ni kazi yake na ni njia yake ya kutafuta riski. Wote wapo kazini, wanachokifanya ni kazi. Yani hiyo ni njia yao, ni njia yake ya yeye kutengeneza mkate na kutimiza ndoto zake pia za kiuongozi. Hivyo amka kaka, kimbizia nawe ndoto zako, tafuta na wewe namna ya kupambana kutafuta mkate ndugu. Jua kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe kwa kupambana na kutafuta fursa mbalimbali kwanza, na amini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe sio bisho, mchagua kazi, na una nia, juhudi na una uwezo wa kuifanyia kazi hiyo fursa, basi ukizitafuta na kumwomba Mwenyezi Mungu atakubariki, hata kama itachelewa kwa muda, ila one day itakuja tu. Diamond akaendelea kwa kuandika, of course kama kijana mwenye akili siamini kuwa kila linalosemwa halina tija, ila ushauri wangu usibebe kila unachoambiwa. Usikubali kufanywa mjinga ukaacha kufocus kujenga maisha yako na familia yako, ukafuata mikumbo ya watu ambao wao wanafanya kazi na kuishi maisha yao mazuri, tena wengine wako nje ya nchi na familia zao wana enjoy life, halafu wakataka kukuingiza wewe mkenge upate ukilema, ibaki familia yako ndio inasononeka. Amka babu, hao wenyewe wanaokushawishi ujinga hapa hapo wapo kazini ujue. Kuna ambao washalipwa, kuna ambao wanapambana kutimiza ndoto, na kuna wenye hasira ya kuwa wamepoteza mkate wa mwanzo. Amka kaka. Diamond anaendelea kwa kuandika, kwa jinsi mazingira yalivyo Tandale, kama leo hii nisingeamua kuchukua hatua ya kuforce kupambana na kubaki kujazwa ujinga wa kulaumu serikali, basi naamini hadi leo ningekuwa tu Tandale maskani na tukana mtandaoni. Si katibu kata, si mwenyekiti wala diwani. Niliamka mwenyewe nikaanza zipambania ndoto zangu nikimuomba Mungu. Nilipitia magumu ya kila aina yenye kukatisha kila aina ya tamaa, ila nilikaza moyo na kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie siku nami anione, na hadi leo bado nakomaa kupambania ndoto zangu kimpango wangu. Amka baba. Diamond hakuishia hapo. Akaandika tena, kaa ukijua hata aje kuongoza nani, hakuna kiongozi yeyote atakayekufuata eti kukuwekea hela mfukoni. Itaanzia na ustadi wa kazi yako kwanza. Pili, hata atakaye kuongoza nani, hakuna atakayeweza maliza shida zote. Tatu, hakuna kiongozi ambaye wapinzani watakaa wamsifie, hata kama sio wananchi tuwe tunamkubali vipi. Hata Magufuli alipokuwa madarakani, hao hao waliokuwa wanamwandama kila kukicha, mara dikteta, mara mambo kibao, alipoondoka ndio eti wakaanza kumsifia. Ndio ujue kama hao watu hiyo ni ajira vyao. Hivyo usipoamka na kujipambania kwa kuamini kwamba maisha yako utatoboa kutokana na kiongozi tu, then utajichelewesha sana mafanikio. Maana hata huyo kiongozi mwenyewe kukusaidia kwake inatokana na wewe kwanza, unaweza kufanya nini. Hata Nabii Musa mwenyewe kabla ya kusaidiwa aliulizwa, una nini hapo? Akasema nina fimbo. Akaambiwa aitumie kugawanyisha Bahari. So huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz ambao kaandika kupitia Insta story yake baada ya vuguvugu hilo, maneno ya pale mtandaoni. Watu wamemshambulia sana Diamond Platnumz kwamba amekuwa ni mtu ambaye sio sahihi, mtu ambaye hasimami na jamii na vitu vingine kama hivyo. So Diamond ameamua kunena na nyinyi kuwakumbusha kwamba hata iweje, hata utake kitu gani kwenye maisha yako, kama wewe hautaamua kupigania maisha yako, basi hakuna kiongozi ambaye atajitokeza kuweza kupigania wewe na kukupa mafanikio kwenye maisha yako. Of course kuna ukweli kiasi fulani kwa kile ambacho kakizungumza Diamond Platnumz, kwa sababu naye kama mwananchi ana haki ya kutoa maoni yake, so hatuwezi kumpangia nini cha kuzungumza. Mimi naitwa Ricky, drop comment yako hapa chini ili uendelee kupata story kila siku. Bye bye.